Ndio maana wewe nataka nikutafutie madrasa ya boarding, yaani uko unabaki huko huko uhifadhi Qur'ani ijayo mwichi kitu. Umesoma nini?
Alhamdulillah.
Kisome sasa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Mashallah. Mashallah, tabarakallah. Barakallahu fik. Mashallah, mashallah. Mami, umesoma surati al-Fatiha? Umeweza? Mashallah. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Maana huu ni muda wa kula, eh? Umetoka madrasa umechoka, lakini nataka nikutafutie masomo mazuri sana ya kuhifadhi Qur'an. Sio? Maana nimeona una akili. Sasa kwa hiyo mimi nataka tu kufunza jambo moja, ni moja tu hili, ya kwamba katika hichi kichwa chako, hichi kichwa cha Shamsia, ujue kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mmoja aliyeumba mbingu na ardhi. Unajua hivi? Mwenyezi Mungu ameumba nini?
Mbingu na
Mbingu na ardhi. Na Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa nani? Mtume wa Allah. Mashallah. Kwa hiyo umpende Mwenyezi Mungu kuliko kila kitu duniani. Sawa? Umpende Mtume Muhammad kuliko kila kitu. Sawa? Na kumpenda Mwenyezi Mungu ni kule kuswali, kuomba dua, sivyo? Maana Mwenyezi Mungu kimpenda anakuwa rafiki yako. Unapenda Mwenyezi Mungu awe rafiki yako, basi wewe unaomba dua, unasali, Mwenyezi Mungu atakuwa rafiki yako. Alafu ukitaka Mwenyezi Mungu akupende sana zaidi, uwe unasoma Qur'an, unahifadhi hivi Qur'an. Mwenyezi Mungu atakupenda, ataona kama mashallah, mtoto wangu mzuri, kiumbe wangu mzuri, Shamsia. Utapendwa na Allah, na ukipendwa na Allah hakuna kitu kibaya kitakufikia. Sawa? Hakuna hata kimoja, sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusoma Qur'an na wale ambao wanampenda Allah. Si kweli? Haya, muda wa kula, kwenda mezani pale, chakula chako kile. Kula, afu ukimaliza uswali, alafu uje tuendelee. Sawa eh? Naam.
Usichoke kumuomba Allah.
Shamsia, chakula chako unachokipenda. Haya, kula sasa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mashallah. Juice tamu.
Mabana yakul.
Mimi nimesoma. Leo Alhamisi ni siku ya somo. Na wewe siku ambayo utakuwa huendi madrasa utakuwa unasoma. Utaweza? Au ndiye zile somo zako mpaka saa 6 mama anataka kufuturu. Allahu akbar walillahi alhamd. Kula eh? Haya, mimi ninakuja. Ukimaliza kula narudi.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah. Umeshiba? Mashallah, tabarakallah. Kwa hiyo hapa nimekuja kusubiri umalize kula tukaswali, muda wa swala.
Sivyo? Tukaswali? Uko sawa? Haya, katawadhe tuswali.
Usichoke kumuomba Allah, usikonde mlilie Allah, shida zako zote zimuhadisie, usijiogope, Allah yupo na wewe, shida zako zote zimuhadisie. Usichoke kumuomba Allah.
Twende pale kabisa.
Afu kaka tumeongea nimesahau kupa maziwa yako. Na kisi unajipendea maziwa yako friji.
Ah, sana yapo kabisa.
Haya usikukosa haya. Najua tu ukija lazima bwana.
Lete dada, lete kabisa. Ah, lete maana.
Shamsia.
Ah. Kwanza ipo.
Njoo mami. Ya yupo.
La, inshallah. Mtoto anikusha moyo dada. Wallahi naikaa machozi yananitembea macho najikausha, najikausha, najikausha.
Huyu kanajitahidi mashallah. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nasema dada yangu. Wallahi huyu mtoto mimi dada.
Naomba dua sana Mwenyezi Mungu amniongezee kwa kweli inshallah.
Basi ni fungu langu mtoto huyu.
Shamsia. Njoo mpe salamu mjomba.
Mwanangu huyu. Mwanangu mpendwa huyu. Yaani
Shamsia, naona mjomba wako, njoo hebu njoo mtolee salamu.
Assalamu alaikum.
Usalamu tuna wakati mama. Nipe kiambi. Oh. Nakabeze. Mwa. Sasa uko wapi?
Nilikuwa nacheza.
Unacheza tena nini tena? Kuna kucheza.
Anapenda sana michezo yake ya ana kitoto chake pale basi anakisuka nywele, anakifanya nini?
Sasa kucheza. Eh?
Shamsia, mletee kwanza mjomba maziwa kwenye fridge na gilasi. Sawa?
Yaani mtoto nikimuona, yaani sijui.
Unaona nini? Unaona nuru?
Naona tu nuru, nuru mbele yangu, tu nuru mbele yangu nitembelea tu.
Inshallah. Mwenyezi Mungu amlinde. Mimi nina hofu juu ni mtoto wa kike. Angekuwa tu wa kiume, basi wa kike unakuwa na hofu, hata akienda shule unakuwa na wasiwasi.
Dada hapana. Sababu Allah ndiye anaumba.
Ni kweli. Na yeye ndiye mlinzi.
Na hiyo mlinzi Allah.
Haya mimi mjomba maziwa.
Maziwa dada kabisa ulijua kama leo ndakuja kabisa.
Mimi maziwa yako yakosagi kwenye friji kawaida. Hey.
Mpaka yani midomo isha kuilambalamba kama vile sijui pipi pipi au kama vile asali. Basi hayo. Acha nikunywe kwanza.
Anko, umesahau kitu.
Kitu gani tena mwanangu?
Kusema bismillah.
Kaka, hadi Shamsia anakukumbusha kusema bismillah, subhanallah.
Unajua, yani mimi uroho, maki uroho ni kama vile wabata. Zile bata ziko pale kwangu pale. Yani zile bata pale nyumbani dada.
Hey.
Zikiniona tu sana zinaanza.
Yani.
Yani bata kabisa vile vile. Nashukuru sana mwanangu. Mwah.
Shamsia umefanya vizuri eh?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahir yani kwa Bismillahirrahmanirrahim.
Yaani hakuna anayepaswa kula bila kusema bismillahi rahmani rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani
Nitafuta maziwa matamu sana haya.
eti eh?
Unatoa kwa maziwa ya wapi haya?
Ni bwana, haya yanakuwa ni original, hayajapitishwa popote pale.
Awe nasomea mtoto, utamu mtoto asomea mtoto huyu. Kwanza ile asomea mtoto huyu.
Shamsia.
Dada.
Kuomba dua sana Mwenyezi Mungu amlinde, tumsomeshe kama jinsi wazazi wetu walivyotusomesha inshallah.
Sasa dada, mimi sitakawia. Mimi hivi hii swala ninaambia hivi, na niko na programu ya kwenda kule kule kwa Kivenye kwa Lisongo kule ili nimuulize afu nikilikosa leo inajua leo napata jibu inshallah.
Ndiyo.
Na Allah nzani atatia wepesi.
Inshallah. Kwa kuwa umefanya vizuri kakaangu, mtafutie shule kweli mpwa wako.
Sababu ni jambo la kheri. Naam inshallah. Dada,
Wakutafutie shule?
mimi
Inshallah.
salimia wengine inshallah.
Hamna shida kwa kweli, tunashukuru kaka. Mbona kumaliza maziwa umetosheka?
Sawa. Sana alhamdulillah kabisa. Sina wahi kule, sina wahi kule.
Haya utanambia basi.
Inshallah.
Usichoke kumuomba Allah,